Ushauri huo umetolewa na mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilayani Ilala, Elisha Magisha, ambapo pia amewataka kuzingatia maelezo wanayopewa na elimu juu ya kujikinga na majanga.
Sasa tumekuwa kwenye msiba huu tukiwatangazia kwanza watu waende kwa utaratibu. Kwa mfano kama watu wamekaa jukwaani watulie, halafu watoke kwa mistari. Kama watu wamesimama nje waende kwa mistari wapite. Sasa mara nyingi kila mtu anaona kama kachelewa. Kila mtu pale alipo anaona kama kachelewa, anataka hawai. Kwa katika kusema unawahi wanakuwa wanagombania. Kwa kwanza pale muda unatumika mwingi sana wa kuwapanga watu, pengine masaa mawili matatu hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tunawaomba si katika huu msiba tu unaoendelea, lakini pia katika mikusanyiko mingine tusiwe na haraka ambazo hazina mpangilio. Katika kufanya hivyo, katika kukimbizana, ikitokea mtu akajikwaa akaanguka, basi watu wengine watapita juu yake, yule ndo atafanyika kama daraja. Hata akijaribu kuinuka, kwa sababu watu wengine wanakuja bila utaratibu, wanakuja kwa kukimbizana, watamgandamiza. Matokeo yake mtu anaweza akapoteza maisha, anaweza akavunjika viungo. Na hii inakuwa ni mbaya zaidi ukikuta labda ni mtu ni mama mjamzito, ni mtu mwenye umri mkubwa, ni mzee, ni mtoto, ni mlemavu wa viungo. Kwa hatua huwa katika matukio kama haya inakuwa ni shida. Japo sisi katika mikusanyiko, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, huwa tunapenda tuwe na utaratibu wa watu ambao ni wa mahitaji maalum wawe na foleni yao, kwamba hawa ni wamama wajawazito, mama wenye watoto, watoto wadogo, walemavu, watu wenye umri mkubwa, yani tuseme wazee, wanakuwa na mistari yao.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wameeleza uelewa wao kuhusu kujikinga na madhara na maafa yatokanayo na mikusanyiko.
Naitwa Lilian Mwakalinga, natokea mtaa wa Ubungo Flyover. Tunacho dhumuni la kuwepo mimi hapa ni kuongelea kuhusu mambo ya mkusanyiko, maana tumeona kwenye mikusanyiko mingi kuna athari mbalimbali. Kwa hiyo ukiona, yani wewe kama mwananchi umeona mkusanyiko sehemu yoyote, haina ulazima sana wa kwenda, hasa kama una mtoto au ni mama mjamzito, maana tunaona matatizo mengi yanatokea hasa kwa watu wa namna hiyo. Maana mama mjamzito anakuwa na pressure nini, stress, kwa haina sababu sana ya kufika. Ndio maana walileta vitu kama television, unakaa nyumbani unatulia na familia yako, unaangalia television na simu pia. Kwa vitu kama hivyo vinaweza vikasaidia watu kuendelea kuweza kuishi au kumudu afya zao.
Kwa swala la kwa tahadhari kwamba kwenye wingi wa watu pale ambapo unaona kwamba labda hapa huwezi kupita, unasubiria taratibu ambayo unaweza ukawa usitokee msongamano, kwa sababu kuna wengine ambao unakuta hata kama ukiambiwa panga foleni hapa, wengine wanataka kufosi kupita sehemu ambapo hapapitiki, anataka tu apite ili awahi kuangalia kile ambacho anakitaka kuona. Na tahadhari ni hiyo kwamba kila mmoja ajitambue kwamba pale kwenye wingi wa watu afuate taratibu ambazo zinatakiwa kila mmoja aweze kuwa salama. Ambazo ziko salama, ambao unajua kabisa haziwezi kuleta msongamano wa kuleta maafa. Kuna watoto kama hivyo, unaweza kukuta watoto wamechanganyikana na watu wakubwa, watu wamebanana, mtoto anaonekana yuko chini huku hata haonekani, hata kama akianguka chini watu wanakanyaga tu hawajui. Hata wale ambao unakuta wanakuja bwana, watoto ingekuwepo wanawekwa sehemu zake, bwana watoto wako huku, wakubwa huku, kwa sababu naye inakuwa na taratibu yake, basi inawezekana ikawa kidogo ikasaidia.
Binafsi kuhusu mikusanyiko, huwa sisubutu hata kusogea kwa sababu sehemu za mikusanyiko mara nyingi huwa kunatokea adha nyingi, na ndio maana unakuta hata wenzetu wa Mwanza walitoa tahadhari mapema kuhusiana na msiba wa baba yetu Magufuli kwamba watu wakae majumbani. Ni vyema mtu ukakaa kwenye TV ukaangalia, tena ni nzuri zaidi, unaona yani matukio yote na nini na kila kitu, kuliko wewe unayeenda kule. Kuna vitu ambavyo huwezi kuviona kutokana na msongamano wa watu, huwezi kuona kule mbali. Kwa hiyo binafsi naona watu wachukue tahadhari, na sio nzuri kwenda kwenye mikusanyiko kama hivyo, mnabanana, mtakanyagana, mwingine hayuko sawa kiafya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri kukaa nyumbani unapohisi Au inapotokea mikusanyiko kama hivyo, ni vizuri kukaa nyumbani kutulia, kwa sababu tuna ma TV na nini, runinga zinakuwa zinarusha matukio yote, TV ya taifa, TBC wanakuwa wanarusha. Kwa hiyo ni vizuri watu wakae nyumbani. Mimi ndo mtazamo wangu.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Judith James wa Mlimani TV, elimu kwanza.